Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo ni aje? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha una subscribe, una share na like na comment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza. Ni nyakati ambazo taarifa kemkem za usajili zinaendelea kugonga vichwa vya habari za kimichezo. Taarifa ya ndani kabisa kutokea katika kikosi cha Singida Big Stars, inasemekana kwamba Simba ya Dar es Salaam imebisha hodi kwa ajili ya kuweza kumsajili kiungo wao raia wa Brazil pale na anayekipiga katika kikosi cha Singida Big Stars, ambako kiungo huyo namzungumzia Bruno Gomez, na moja kati ya viungo ambao pia walitajwa sana kutoka katika kikosi cha Yanga ya Dar es Salaam, na Simba imepeleka ofa ya shilingi milioni 50, wakati huo Singida wakithibitisha kwamba wao ada yao ya Mbrazili huyo ni shilingi milioni 100. Ni moja kati ya stori ambayo inagonga vichwa vya habari kweli kweli. Bwana Beno Kakolanya bye bye Simba, na taarifa inaonekana kwamba anaweza kaelekea pale Azam Football Club, na hiyo kadhihirisha kutokana na kufuta pia picha zake zote au kufuta wasifu wa picha ambayo inamtambulisha yeye sasa hivi au maelezo ambayo inamtambulisha sasa hivi yeye ni mchezaji wa wapi currently, yeye anacheza katika kikosi gani. Amefuta na kuweza kuitoa Simba ya Dar es Salaam. Kwa ni moja kati ya story pia ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari za kimichezo. Kwa upande wa wananchi Young Africans, taarifa za chini kweli kweli zinadai ya kwamba wamebisha hodi kule Kongo, na kubwa zaidi ni kumuhitaji mchezaji ambaye ni Fabrice Ngoma. Huyu jamaa ana umri wa miaka 29 na Ngoma atajiunga pia na baada ya kuweza kuvunja kandarasi yake na Al Hilal ya Sudani pale kutokana na machafuko ambayo yanaendelea nchini humo, na alishawahi kupiga pale katika kikosi cha AS Vita, lakini Raja Casablanca. So ni moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Sasa inasemekana kwamba tayari wakali kutokea Avic Town pale wa Jangwani, Young Africans wamekwisha malizana na kiungo huyu. Upande wako unaonaje Fabrice Ngoma, ujio wake pamoja na ufundi wake, unaona Young Africans wamelamba dume au pengine ikoje bwana? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo unaendelea kuzipata kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.